Kwa mikono yake mitukufu akikusanya kuni katika jangwa, akija akitengeneza moto ili maswahaba waweze kuandaa chakula. Leo sisi katika majumba yetu, katika sehemu zetu za kazi, kwa kuwa ni mabwana wakubwa na tuna watu kama 10, 20 tunawamiliki chini yetu, basi tunaona kwamba hatuna nafasi ya kufanya chochote, bali tunaotumia ukubwa ule kuwakandamiza, kuona kwamba hawastahili kuwa na sisi, hawastahili kukaa meza moja na sisi, bali hawastahili hata kula kile ambacho sisi tunakitia katika midomo yetu. Tunasahau kwamba riziki ni ya Mwenyezi Mungu na dhamana uliyoipata pale imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali tunasahau kwamba sisi ni Waislamu na tuna majukumu ya kutekeleza na tunawajibika katika ardhi ili tuwe ni makhalifa wa Mwenyezi Mungu. Khalifa wa Mwenyezi Mungu hapaswi kuishi katika maisha ambayo anawatenga watu katika matabaka, yeye akaishi katika tabaka la juu na mwingine na mwingine akamwona kwamba anastahili kuwa katika tabaka la chini na akamdhulumu, akamkandamiza, bali wala asiwe tayari kumuonyesha njia ya kuweza kujua mustawa wake wa kimaendeleo katika dunia. Kwa hiyo tunakuta kwamba maisha yetu peke yake yanatutafsiri vingine tunapoileta tafsiri ya dini ya Kiislamu na tafsiri ya tauhidi. Sasa tuliposema kwamba mwanadamu ana wajibu katika maisha yake, mmoja ya wajibu ni huu, kuhakikisha kwamba tunaishi katika maisha ambayo yatakapokuja kupimwa yasitoke nje ya Uislamu, yasitoke nje ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tunajikuta kwamba bado tunarudi nyuma badala ya kwenda mbele, japokuwa sasa hivi tuko katika zama ambazo elimu imeendelea, lakini tunakuta kwamba bado hatuitilii mkazo ile elimu ya Uislamu na kuifanyia kazi. Tutaikubali tu na kuieleza katika visa kama tunavyoelezana hapa, lakini kutia katika vitendo jambo ambalo bado ni gumu kwetu, na inshallah tuombe taufiki ya Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba tunalisimamia jambo hili na kuweza kuonyesha Uislamu wetu kwa vitendo. Leo katika swala dogo tu la kujitolea kwa Waislamu, Waislamu tumewekewa mipaka mbalimbali katika utumiaji wa mali zetu. Tuna sadaka, tuna zaka, tuna khumsi. Tutasema kwamba zaka, khumsi ni kitu ambavyo vimewekewa labda sheria maalum, kuna viwango maalum, kuna watu maalum wanaostahili kutoa vitu kama vile. Lakini leo kuna sadaka ambayo hata wewe ambaye unajihisi una kipato cha chini bado unaweza ukatoa, kwa sababu tunasema kwamba katika sadaka hakuna kiwango maalum, katika kujitolea hakuna kiwango maalum. Ni wewe mwenyewe na nafsi yako na imani uliyokuwa nayo kwa mwingine. Sasa tunapowafundisha watu Uislamu au tunapouangalia Uislamu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao ni Uislamu wa kivitendo, basi na sisi tujaribu kuyaweka matendo yetu katika jambo lolote ambalo tumeshapata mafunzo yake, tujaribu kwa kiasi kufanya matendo katika yale mafunzo. Leo isiwe tu tunawafundisha watu kwamba kuna zaka, kuna khums, bali sisi wenyewe tuwe ni mstari wa mbele kuonyesha kwamba zaka inatolewa hivi, na kama tuko katika wale watu wanaostahili kutoa zaka basi na tutoe, na kama hatumo basi katika kule kujitolea pia tuwe mstari wa mbele kuwaonyesha watu kwa vitendo. Na tujaribu kutafuta fikra mbalimbali za kimaendeleo za kuweza kuwaamsha watu. Jamii yetu kubwa iliyokuwa ya Kiislamu, wengi wetu bado tumelala. Na kama tumelala, tunatakiwa sasa tuanze kazi ya kuamshana. Na vipi tutaamshana? Ni katika kupeana fikra na mawazo ya kimaendeleo na tuweze kuleta mabadiliko katika Uislamu wetu. Sidhani kwamba kila ambaye hatekelezi Uislamu haupendi Uislamu, bali ni kwamba hatujafikia katika kile kiwango cha kuelezana ule uzuri uliopo ndani ya Uislamu ili kila mmoja ahisi na aweze kuutekeleza ili kupata ladha ya ule uzuri uliokuwepo katika Uislamu.